Shiriki kila wakati.
Au haushiriki kila wakati. Na huyo Bwana Yesu unamjua? Unamjua mtu anaitwa Yesu?
Ndio.
Yesu unampenda? Ustadh Abubakar, ndugu yetu wangu anampenda sana Bwana Yesu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mama anasema asomewe ni hiyo Nehemia, lakini toke tumsomee Wakorintho wa kwanza 5:11. Wacha usomee Wakorintho wa kwanza 5:11.
Aya, Wakorintho wa kwanza 5:11.
Ehe. Zawadi ya mama hiyo.
Zawadi ya mama.
Ehe.
Wakorintho wa kwanza 5 11.
11. Inasemaje?
Inasema hivi 5:11.
Ehe. Ehe.
Lakini 5:11.
Hapo hapo.
Na baadhi yenu.
Wakorintho wangapi? Wa kwanza.
Wa kwanza nimesoma.
Wa pili.
Wa pili 5:11.
Ehe.
Hii imekatika, samahani mwalimu. Aya, Wakorintho wa kwanza 5 11.
11. Ningeshangaa kwa maana nimekwenda Bible school. Itakuwaje tena?
Inakuwa hivyo hivyo imekatika.
Labda leo.
Aya 5:11 Inasema lakini mambo yalivyo,
Ehe. Ndiyo. Lakini mama, mambo yalivyo,
naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu,
ndiyo, msichangamane na mtu aitwaye ndugu au dada, kwanza dada akiwa ni mzinzi, au mwenye kutamani,
akiwa ni mzinzi, au mwenye kutamani, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, Mtu wa namna hii,
au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi. Mtu wa namna hii kama mama yetu.
Msikubali hata kula naye.
Mama, tumekataza kula na wewe. Kwa hivyo tutembea na Yesu tu mpaka uache pombe. Nane 5:90 Qur'ani.
Haya, amekuelewa. 5:90 Qur'ani inasema hivi.
Ehe. Ndiyo mama, tembea tu.
Mama, ni hivyo, asante.
Asante, ukuje ukiwa soba. Teremka.
Aya 5:90 Qur'ani Inasema hivi.
Inasemaje? Ehe.
5:90.
Jaribu kidogo haraka haraka kidogo. Ehe.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi, kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi, kamari Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. Hayo Unaona mama, yote ulevi ni katika kazi ya shetani. Umewacha eh? Usikunywe kuanzia kesho, usikunywe. Alafu kuja usilimu, tukupatie marinda mkubwa kama hii. Uwe Muislamu. Unaona kama hii msichana amevaa hii? Ukuje msikiti kesho sasa. Mpatie wango. Sasa ndugu yangu, ujambo lakini. Kwanza nakupa zawadi ya kitabu. Hii kitabu nimesafirisha kutoka Mombasa mpaka hapa. Utaenda kusoma tu. Sasa umesemaje? Mimi nakukaribisha wewe katika Uislamu, kwa maana wewe hauendi kanisa. Unaona, uliwacha kwenda kanisa kitambo. Sawa ndugu yangu, utasoma baadaye, hiyo ni yako, utaenda nao nyumbani. Sasa mimi nakukaribisha wewe Muislamu, kwa maana Uislamu dini ya kupendana, dini ya mahaba. Leo tumetengeneza msikiti mkubwa hapa, tukasema hata Wangoa wa kisilimu asikose sehemu ya kusali. Kwa hivyo mimi nakukaribisha, unasemaje? Uko tayari? Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu takbir! Wangapi wanamkaribisha ndugu yetu katika Uislamu? Hebu nione Waislamu. Nione, utapata kitabu, sio na wasiwasi. Unajua ukiongea sana upati, ukitulia utapata kitabu iko hapa kwa ajili yako. Kwa hivyo ndugu yangu, kuna kitabu hiyo nitakuongezea, kuna kitabu kingine nitakupatia. Kwa hiyo sio na wasiwasi. Ili wewe kuwa Muislamu, si lazima nikuingize kwenye maji. Kuna maneno mawili tu unafaa kuyataja, na hayo maneno ni kwamba unakiri ya kwamba ya Mwenyezi Mungu ni mmoja, unafikiri ya kwamba Yesu ni mtume wa Mungu, Muhammad ni mtume wa Mungu, basi imekufanya wewe kuwa Muislamu. Sawa sawa ndugu yangu? Sema bismi. Bismi. Oh, bado eh? Anasemaje ndugu yangu? Kwa muda. Asante. Sasa wewe kabla ufikirie fikirie, hebu Waislamu wangapi mkono juu? Waislamu wangapi mkono juu? Barakallahu fikum. Hebu Wakristo ni wangapi Wakristo? Mimi sioni bana, mimi sioni. Sioni Wakristo, sijaona Wakristo wangapi. Leo natoa zawadi na zawadi ya vitabu vitatu hapa na vitabu vyenyewe. Kuna ndugu yangu pale ameniomba kitabu kimoja, hebu mpatie yule shekhe. Japokuwa naye Asomesome kidogo, huenda pengine Mungu akafungua kifua chake akakubali kuwa Muislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Wango, karibu sana, na pengine hutaki kusilimu mbele za watu, unaweza kutufuata pale kwa msikiti. Tuna hudumu pale kwa msikiti, unakaribishwa sana pale ili uweze kupata mambo mawili matatu inshallah, Mungu akipenda.
Akino.
Hebu tumesema Waislamu tena wangapi? Mkono juu Waislamu.
Allahu Akbar.
Barakallahu fikum wa jazakallahu khaira. Hebu Wakristo wa kweli, Wakristo wa kweli.
Wakristo wanajigamba.
Ndugu yangu, ngoja nikupe na wewe zawadi pia. Njoo, njoo, njoo nikupe zawadi. Hata wewe nao upate zawadi. Kitabu hiki kitabu kizuri, utakwenda kusoma ba. Unaona? Ili ujue mengi kuhusu Uislamu. Unasema unaitwa nani?
Elizabeth.
Sasa unasemaje? Mimi nakukaribisha katika Uislamu.
Sawa.
Uko tayari?
Niko tayari.
Basi kwa Muislamu unahitaji wewe mambo mengi. Inahitaji ukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi tu.
Ako wapi huyo? Pia anapenda Uislamu.
Katika Uislamu unapenda jina gani?
Unaona kuna mama, alifanya Muislamu, sasa ni Muislamu kabisa.
Kwa maana katika Uislamu tuna majina mazuri tu. Jina gani moja ya Kiislamu unapenda?
Anaweka tu Muislamu akivaa hijab.
Haya, keti pale, unakaribishwa, unakaribishwa.
Ako kwa soko hapo. Masha Allah. Wengi wanasilimu leo.
Keti pale kwanza Sheikh.
Songa hivi Abdullahi.
Ndugu yetu anataka kusilimu kuwa Muislamu. Huyu anataka kuwa Muislamu. Amesema amechelewa na kweli Mungu amemweka mpaka wakati huu. Ndugu yangu habari? Unasema nikusaidiaje ndugu yangu?
Mimi tayari ni Muislamu.
Mashaallah.
Nilikuwa nimekuja kuchukua kitabu.
Utapata wewe, sio na wasiwasi. Utapata kitabu. Haya, mpe ndugu yangu. Ndugu, hujambo?
Sijambo.
Una bahati sana kwa maana tulikuwa tunafunga mkutano. Umesema umekuja kuwa Muislamu, si ndio?
Kabisa.
Kuna mtu amekulazimisha?
Mwenyewe.
Mwenyewe umekubali eh? Kaa vizuri tu uonekane vizuri kwenye kamera yetu hapa. Utarudia haya maneno nyuma yangu, sawa sawa?
Sawa.
Utarudia haya maneno nyuma yangu ili uweze kufuata haya maneno ambayo kwamba yatakunini, si ndio? Sema ashhadu
Ashhadu
alla ilaha illa Allah wa ashhadu wa, sema, rudia nyuma yangu, wa
alla ilaha illallah wa ashhadu anna alladhi rasulullahi.
ashhadu anna Muhammad rasulullahi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana na hasai kuabudiwa kwa haki ila
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja.
Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Tayari ushakuwa Muislamu. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Ndugu yangu, katika majina ya Kiislamu unapenda gani?
Unichagulie tafadhali.
Wacha nikutajie matatu hivi manne, alafu wewe mwenyewe utafanya nini?
Nitachagua
Utachagua. Kuna Ali, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna Yusuf, kuna Isa.
Isa.
Oh, Isa, takbir. Isa ni jina la Yesu. Nani mwingine anataka kusilimu kabla tutafunga? Dada, uko tayari? Tukuite Amina au Fatuma, vile unavyopendeza na kunjia buibui ile nguo ndefu, mambo tunamaliza kabisa. Kwa hivyo muelekeze kwa Isa huko. Isa anaitwa Isa. Waislamu takbir. Wangapi wanamkaribisha inshallah? Waislamu wangapi wanamkaribisha? Takbir. Hebu Waislamu tunyoshe mkono inshallah. Waislamu tunyoshe mkono inshallah. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Saidi.